Mwanamichezo, karibu katika chaneli yako hii ya YouTube. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari na burudani. Kwa habari nyingi za kimichezo zile ambazo zimeweza kutokea ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania, kutokea hapa naitwa Junior, utaweza kuzipata hapa mwanamichezo na kujua kile ambacho kinaendelea ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania kuhusiana na habari za kimichezo pamoja na burudani. Kama ndo mara yako ya kwanza unaungana nami, ni kuombe tu usisahau kubonyeza alama ya neno subscribe ambayo ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha taarifa hizi za kimichezo hewani. Lakini kutokea hapa utapata kuweza kujua nini kile ambacho tumekuandalia siku ya leo kutokea katika kurasa mbalimbali na katika trending ambazo zimeweza kutokea katika mitandao ya kijamii. Na tukianzia na taarifa hizi za kimichezo ambapo wakati Yanga wanamsajili Musonda, kelele zilikuwa nyingi katika siku zake za mwanzo kuwa sio striker mwenye ubora. Kitu hicho hicho kimetokea kwa Gede ambaye naye alizungumzwa, lakini baadaye watu walikaa kimya baada ya muda. Kinachoendelea kwa mchezaji wa Simba na hii narrative ya timu kuhitaji striker kila potential kubwa ya kuwatoa Simba mchezoni. Hata hivyo, Freddy Fungafunga kama aitwavyo na Kamanda Ahmed Ally, msimu uliopita aliweza kufunga jumla ya magoli 20 across ligi mbili, Zambia 14 plus 6 Tanzania. Ukiongeza bao lingine moja kwa FA kufikisha mabao 21 katika msimu wake. Hizi sio namba mbaya kwa timu ambayo alikuwa anacheza kwenye timu ndogo ya Green Buffaloes na baadaye Simba ambako alikuja Januari. Namba za Fredi zinaashiria ni mshambuliaji mzuri anayehitaji kuaniwa. Shida ya viongozi wa Simba ni kucheza ngoma wanayoipigiwa na watu wasiohusika, kisha wao wanakubali kuicheza ngoma hiyo. Leo ni Steven Mukwala naye anaanza kusemwa baada ya mechi mbili tu, na cha ajabu uongozi unaonekana kuwa kukubali kuwa kweli anahitajika striker wa ziada ili ligi iendane. Kuanzia wiki ijayo striker huyo atakuwa Haaland au Ivan Toney. Hata hivyo viongozi wa Simba kuweni makini, tafuteni kisa cha The Pied Piper of Hamelin mkisome, alafu mtaniambia ni wapi mnakosea. Chezeni ngoma yenu, msikubali kuchezeshwa ngoma ya wengine, bado muna muda wa kujipanga. Hizi ni taarifa mwanamichezo kutoka kule katika klabu ya Yanga pamoja na klabu ya Simba zikielezea vile ambavyo wachezaji wao wanavyokuwa na wanafanya tunaweza kusema ni shifting, kwamba akitoka huyu anakuja anasajiliwa mwingine, anasajiliwa mwingine hivyo. Mwanamichezo, tukiendelea na taarifa zingine ambapo breaking news, klabu ya wekundu wa Msimbazi unaweza kuwaita Simba Sports Club ipo kwenye hatua za mwisho za kukamilisha uhamisho wa mshambuliaji Leonel Ateba mwenye umri wa miaka 25 kutoka USM Algeria. USM Algeria wanahitaji US dola 200,000 kumwachia Leonel Ateba, na Simba Sports Club imekubali kulipa kiasi hiko cha pesa. Simba watakamilisha dili hili wiki hii na mazungumzo baina yao na USM Algeria yanaendelea vizuri sana. Pia mchezaji amekubali kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Kilichobaki ni Simba kukamilisha taratibu zote ili kupata sahihi au saini ya mshambuliaji huyo kutoka kule katika timu ya USM Algeria, ambayo mchezaji huyu ni Leonel Ateba mwenye umri wa miaka 25 kutokea kule Algeria. Simba imeweka wazi kuwa inahitaji kumsajili mshambuliaji huyu kutoka Algeria ili kuweza kuzidi kupanua kikosi hiko na kuzidi kukifanya kikosi hicho kuwazidi kuwa na ushindi mkubwa katika matokeo mengine. Hata hivyo, klabu ya Mamelodi Sundowns imetangaza kumuongeza mkataba mchezaji wao pendwa Teboho Mokoena mpaka 2029. Awali kiungo huyo alikuwa akihusishwa na baadhi ya timu kutaka kusajiliwa kule barani Ulaya.
Hata hivyo, klabu ya Simba inalazimika kwenda sokoni kumsaka mshambuliaji mwingine baada ya waliopo kushindwa kuonyesha kiwango cha kujitosheleza. Miongoni mwa majina yaliyopendekezwa na benchi la ufundi kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba chini ya kocha mkuu Fadlu Davids ni pamoja na Abubakar Nasir kutokea kule Ethiopia. Kwa mujibu wa taarifa kutoka nchini Ethiopia zinaarifu kuwa Nasir mwenye umri wa miaka 24 anayekipiga kunako katika klabu ya Mamelodi Sundowns huenda akaachiwa kwa mkopo kama Simba itashindwa kufikia dau ambalo watawekewa. Najiuliza kila linaloendelea kwenye kumsaka mshambuliaji mpya, kaa nami. Na mwanamichezo, ni kushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Nikukumbushe tu hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani, kwa habari nyingi za kimichezo zile ambazo zimeweza kutokea ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Usiache kuungana nami. Hata hivyo pia habari nyingine mwanamichezo ni kwamba Max Nzengeli tokea amejiunga na klabu ya Yanga amekuwa moto wa kuotea mbali, kwani ufanisi wake akiwa na mpira ni mkubwa zaidi kutokea katika kikosi cha taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Nafasi yake ambayo anaweza kuichezea wako watu wagumu kweli kweli kama kina Wissa na wengine wengi. Mwanamichezo, ni kushukuru sana, na kutokea hapa sina la ziada. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani, kwa habari nyingi za kimichezo zile ambazo zinaendelea kutokea ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Nikukumbushe tu jambo moja, usiache kuungana nami. Kikubwa usiache kubonyeza alama ya neno subscribe ambayo ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha video hizi hewani. Usisahau kuniandikia ujumbe wako mfupi, share, like pamoja na kucomment. Lakini mwanamichezo, kabla hujamaliza kuscroll kumaliza kuangalia video hii, ni kuombe tu jambo moja, usisahau kubonyeza alama ya neno subscribe ambayo ipo chini ya video yako kuweza kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa ama notification tunapokuwa tumepandisha taarifa hizi za kimichezo hewani. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari na burudani. Kutoka hapa sina la ziada, lakini mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vijavyo vizuri na bora kutoka katika channel yako. Sina la ziada, naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari na burudani. Mpaka wakati mwingine, bye bye.